Ufuatao ni mwongozo wa kununua BMW X5. Kama unawaza kununua BMW X5 kutoka kampuni la BMW, nunua kuanzia toleo la pili ambao ni kuanzia 2007 mpaka 2013. Ndio BMW walichangamka sana kuliko toleo la kwanza. Na kama kawaida nakuletea mambo matano ambayo yatakusaidia kufanya maamuzi sahihi kabla hujanunua BMW hii. Namba moja, budget. Budget ni kuanzia milioni 35 mpaka milioni 45. Namba mbili, injini za kuchukua. Hii ni gari kubwa na maanisha SUV au gari ya juu, kwa hiyo unahitaji injini zenye nguvu. Hivyo anza na injini ya diesel ambayo ni N57, ina silinda sita, ni 3.0 lita sawasawa na cc 2993, inakupa 10 mpaka 13 kilomita per lita, na horsepower itakupa kuanzia ya 265 na utapata zingine zinakuja mpaka 376, lakini pia torque itakupa 576 Newton meter mpaka 740 Newton meter. Injini ya pili ambayo nitapendekeza kwako ni ya petroli ambayo ni N55 B30 3.0 lita sawasawa na cc 2979, silinda sita pia inakupa 8 mpaka 10 kilomita per lita, ina horsepower 302 lakini na torque 400. Injini ya tatu ambayo nitapendekeza kwako ni ya petroli pia ni N52 B30 ambayo ni 3.0 lita, inakuja na cc 2966, ni silinda sita pia, inakupa 8 mpaka 10 kilomita per lita, na kwenye upande wa horsepower inakupa 268, lakini torque inakupa 315 Newton meter. Mwisho kabisa, kama una nguvu basi unaweza ukachukua V8 ambayo ni N63 au unaweza ukaenda kwenye performance car ambayo ni inakuja na engine ya S63. Japo hapa nitazungumzia zaidi nitakapokuwa nikizungumzia gari za performance. Jambo la tatu, gearbox na miaka ya kununua. Kwa upande wa N52, N57 zinakuja na gearbox ya 6HP ZF ambayo inakupa gia sita na ni automatic. Lakini ukija kwenye N55 ambayo ni X-Drive 35i na pamoja na V8 N63 zinakuja na gearbox ambayo ni ZF8 HP, inakuja na gia nane. Na miaka ya kununua, kama unataka N57 ya diesel au N55 na N63 za petroli, basi anzia 2011 hadi 2013. Lakini kama unachukua N52 basi anzia 2009 mpaka 2010. Zingatia. Namba nne, service ya kawaida. Injini za silinda sita ambayo nazungumzia N55, N52 na N57 zote zinachukua lita 7 kwa upande wa engine oil. Natumia 5W30 kwa upande wa petroli, natumia 5W40 kwa upande wa diesel. Na vitu vingine ambavyo utahitaji kubadilisha ni AC filter, air cleaner ambazo service yake kwa mwaka mzima inaweza kugharimu kama 600,000 mpaka 700,000. Na ikija kwenye upande wa gearbox, kama huna uhakika kama service imefanyika au la, basi pia unaweza ukafanya service. Jambo la tano, changamoto za BMW X5 hasa upande wa engine, kuna tatizo la water pump kwa sababu inakuja na water pump ya umeme, lakini kuna tatizo la leakage ya oil kwa sababu ya valve cover gasket inachoka mapema, lakini kuna changamoto ya coolant, baadhi ya pipe zinakuwa zinasumbua, lakini pia kuna changamoto ya bushi kuchoka mapema kwa sababu ni gari nzito sana.